Jumatatu ya Januari 16 mwaka 2022. Nazungumza nawe saa kadhaa zikiwa zimepita tangu dirisha dogo la usajili nchini Tanzania lifungwe, kila mmoja akiwa ametambulisha vyuma vyake Jangwani, Msimbazi, Chamazi na kwingineko kote, kila mmoja akiwa tayari amekwisha kutambulisha wale ama nyota wao, majembe yake kwenda kuzunguka nayo katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ya kandanda. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tutazame taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, na kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, haraka haraka tuanze na gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, kama ambavyo unashuhudia likiwa limepambwa kwa rangi tofauti tofauti ikiwemo nyekundu na nyeupe, kijani na njano. Ukishuhudia hapa utaona tu kwamba Simba kitu juu ya kitu, Simba kitu juu ya kitu. Kuna vikosi viwili tofauti hapa vya mnyama, na hii ni baada ya usajili. Naona kuna kikosi cha Manula, Kapombe, Zimbwe, Onyango na Inonga, Sawadogo, Kanute, alafu mbele pale Saido, Chama pamoja na Firi, alafu striker ni Captain John Raphael Bocco. Wakati kingine kina Kakolanya, Ouattara na Kenneth, Mwenda kulia, kushoto Gadiel, katikati kuna Mkude Mzamiru, mbele yao pale kuna Sako, Makusu, Okra, alafu mbele kabisa kule kuna Musa ama Moses kama ambavyo unashuhudia hivyo. Yashusha kifaa kingine Okwa Akpan bye bye. Taarifa kutoka Simba hizo. Robertinho atamba, jeshi la rudi da. Kumbuka tayari wamekwisha kumaliza mechi zao za kirafiki kule katika falme za Kiarabu. Wakati matokeo ya jana mchezo wao na CSKA Moscow wametoka sare ya magoli 2-2. Taarifa nyingine ni Doumbia Mrundi paswa kichwa Yanga, mabosi wakesha kupambana. Doumbia Mrundi paswa kichwa Yanga, mabosi wakesha kupambana. Pana shaka usajili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ligi kuu leo ni Azam dhidi ya Tanzania Prison, wakati Young Africans dhidi ya Ihefu pia vivyo hivyo. Hebu cheki mchongo wa Ten Hag, taarifa inayopatikana ndani ya gazeti hili la Mwanasport. Wakati vivyo hivyo pia nyota Pamba wamchefua kocha wao, wakati Mandonga mtukazi aweka rekodi kule nchini Kenya. Taarifa kutoka gazeti la Mwanasport kwa siku hii ya leo kama ambavyo unashuhudia. Wakati gazeti la Champion na lenyewe likiwa limepambwa na rangi kama ambavyo zilikuwa katika gazeti lililopita, kijani na njano, nyekundu na nyeupe. Wakati kwa mziki huu kazi mnayo mbona, kuna kikosi hapa cha wananchi Diara, wakati kulia Kibwana, kushoto Lomalisa, katikati ni Job na Doumbia, Mudathiri, Aucho na Aziza wanasema katikati, alafu mbele ni Mayele, Morrison pamoja na Musonda. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Balaa linaanza na Ihefu leo, Champion wameandika hivyo. Jembe jipya la mpasua kichwa Brazil Simba laamsha vita mpya na Kanuti Mzamiru. Wakati Chama afichua siri ya mafanikio yake Simba. Aziz Ki Bangala ya wakuta mazito Yanga. Mazito gani? Gazeti la Champion lina taarifa zaidi. Musonda awasha taa ya kijani CAF. Musonda awasha taa ya kijani CAF. Gazeti la Champion kama ambavyo limeandika hivyo katika zile taarifa zake kubwa za kimichezo ambazo wako nazo kwa siku hii ya leo. Wakati huo huo, gazeti la Za Sport kama ambavyo nashuhudia hivyo kwenye taarifa zake za kimichezo, mnyama Simba ametawala zaidi. Mbukinabe atua Simba, yaikomalia CSKA Moscow yalazimisha 2-2. Kiombo amfurahisha Robertinho. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Za Sport. Wakati waziri tabia aipatano Mlandege, kipigo cha muibua Klopp, kipigo cha muibua Klopp. Nabi aitisha Ihefu, Nabi aitisha Ihefu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Za Sport, na kama ambavyo unashuhudia habari picha hapa, wachezaji pamoja na kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, picha mbalimbali katika mchezo wao hiyo jana dhidi ya CSKA Moscow kule katika falme za Kiarabu ama kule Dubai walikoweka kambi yao kwa ajili ya kujiandaa na mechi kadhaa za ligi ambazo zimesalia. Timishe habari za michezo na gazeti hili la Msimbazi Jumatatu ya hii leo, kama ambavyo nashuhudia hivyo namna ambavyo linaonekana gazeti hili mahususi kwa habari kutokea pale Msimbazi, na yenyewe linaandika kwamba striker la mabao lafunga usajili, striker la mabao lafunga usajili. 2-2 ni Simba dhidi ya CSKA Moscow. Simba sasa yatimia idara zote. Ukurasa wa pili gazeti hili, taarifa hii inapatikana. Majina yote yatumwa CAF. Na katika habari picha hapa inaonekana Habibu Kiombo jezi namba 32 akatupia mabao mawili kuisawazishia Simba dhidi ya CSKA Moscow ya Urusi katika mchezo wa kirafiki Abu Dhabi jana. Mechi ilimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Hilo mido jipya kama Mafisango linakata umeme bila kuzima swichi. Bana, watu wanakata umeme bila kuzima swichi. Ni jitu pande la mtu la miraba minne kama ambavyo unashuhudia hapa. Unataka kucheza kama Chama, basi taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakati chagueni wenyewe, aanze Sawadogo, Mzamiru au Kanute. Mtachagua wenyewe, aanze Sawadogo, Mzamiru au Putin Sadio Kanute. Katika picha hapa anaonekana the late Patrick Mutesa Mafisango na New Mafisango wenyewe wanamuita hivyo, mkata umeme Sawadogo. The Ghost Ten Hag, huyu striker mpya anafanya, ana assist na anakaba. Yani anafanya yote, anafunga, ana assist, lakini pia anakaba. Wakati live from Dubai, Robertinho apata dawa ya mastriker, Saido aitaka fainali ya Kafu. Ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Walau kwa sekunde chache tupate maoni ya wadau hapa. Bwana vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Musa.
Musa, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa Simba. Habari gani imekuvutia hapa?
Habari leo niliyonivutia leo kumuona Kiombo leo kafanya mambo naye.
Mambo ya Kiombo. Wenyewe mnamuita kwamba ni upcoming John Raphael Bocco. Boko wenu wa baadaye.
Boko wa baadaye.
Bana, shukrani.
Kwa sababu tulimdharau na tulimdharau na kafanya maajabu.
Mlimdharau sana. Kwa nini sasa mlimdharau? Tugeukie kule sasa tuonekane,
Kwa sababu kacheza mechi kibao afu lakini hatujaona kitu chochote alichokifanya. Baada ya kuja kocha mpya naona kamuona umuhimu wake.
Amefanya vitu vizuri. Basi tuendelee kumwombea. Basi atafanya makubwa.
Tumuendelee kumwombea. Kila la heri.
Tunasubiri. Ngoja tumalize na mshikaji hapa. Bana vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani?
Peter.
Peter, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi, da bahati nzuri itakuwa vizuri sana. Tuambie habari gani imekuvutia?
Mimi kikosi tu kilivyokaa nimefurahi.
Kilivyokaa tu hivi.
Kikosi cha wananchi, kikosi bora.
Yaani jinsi kilivyo tu. Kikosi bora kuliko vikosi vyote.
Vinaelekea kuwa kuliko vikosi vyote vilivyopita vya nyuma, ila hiki kina ubora zaidi.
Yaani unaposema bora ina maana timu nyingine hazina vikosi bora.
Hawafiki.
Hawafiki hapa?
Hawafiki.
Kwa sababu gani hawafiki?
Wewe unatokaje kwa Musunda? Unatokaje kwa Mayele? Aziz Ki anakuachaje? Unaona follow zake zile?
Kwa huo ndio ubora yani kuliko wengine.
Huo ndio ubora wetu.
Kwani wengine umesikia watu wamecheza na timu ya Urusi, timu inayocheza UEFA, ondoka sare ya magoli 2-2.
Ni kirafiki.
Ndio, lakini wamecheza na timu inayocheza Ulaya.
Marafiki wagombani, marafiki wagombani, marafiki wagombani. Ushakuona marafiki anakiana uadui?
Bana marafiki wagombani, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.